Tukiwa tunasimama tunasoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Maombolezo sura yake ya 3 mstari wa 52 na ule wa 53. Nasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Walio adui zangu bila sababu wameniwinda sana kama ndege, wameukatilia mbali uhai wangu gerezani na kutupa jiwe juu yangu. Amen. Na leo nataka niongelee msaada wa Mungu juu ya maadui zetu. Amen. Msaada wa Mungu juu ya adui yako, adui wa maisha yako, adui wa huduma yako, adui wa familia yako, adui wa kazi yako, adui wa proje zako. Acha nikuambie kwamba kuna msaada wa Mungu wa kukushindia juu ya wale maadui kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inatuambia waziwazi ya kwamba adui zangu ambao bila sababu ni wengi sana. Leo nitakupatia tu definition ya adui na aina ya adui, na kesho tutaendelea kuelezea vizuri kuhusu msaada wa Mungu. Amen. Adui ni kitu gani au adui ni nani? Adui ni mtu ambaye iko kinyume chako katika mambo yako kwa lengo la kukuzuia usifanikiwe katika jambo fulani. Adui ni mtu ambaye yuko kinyume chako katika mambo ya, au katika maswala kukuzuia kwamba usifanikiwe katika jambo fulani. Ndio adui, yani anakuwa pale kukuzuia usifanikiwe katika kitu fulani. Lakini adui inaweza kuwa pia kitu kibaya ambacho kinapambana na wewe au kile ambacho wewe unapambana nacho. Kitu kibaya ambacho kinapambana na wewe au kile ambacho wewe unapambana nacho, ambayo kina lengo ya kukufanya usifanikiwe kimaisha, usifanikiwe katika mambo fulani. Sasa kuna aina ya adui, na anasema kwamba aina ya adui yako au kiwango cha adui yako kinaonyesha wewe ni nani. Yaani kama wewe uko na adui mtoto, inaonyesha pia niveau yako. Haleluya. Yaani kiwango cha vita vyako au niveau ya opposition ambazo unakutana nazo ndio kinaonyesha wewe ni nani. Yaani ukubwa wa vita ambayo inainuka kwenye maisha yako inaonyesha ukubwa ambayo iko nakuja mbele yako. Kwa hiyo mara zote ukiona mbona niko napambana hivi lakini mavita zinakuja nyingi, magonjwa yanainuka kwenye maisha yangu, watu wananichukia, familia wananiacha, mtu ambaye ningemwomba yani unaona kabisa vitu viko na kwama kwama, vinakwama kwama. Usiwazi kama ni laana, usiwazi kwamba ni balaa, kwamba mimi na mikoshi na bahati mbaya, yani mambo yangu hayaendagi mzuri, yani vita tu vinaniinukiaga mimi. No, ukiona vita vinainuka kwenye maisha yako, ujue ya kwamba wewe sio mtu wa rahisi rahisi, yani wewe ni mtu mkubwa. Kwa hiyo shukuru Mungu hata mara nyingine kwa ajili ya vita. Haleluya. Mtu ambaye hana vita, ukiona hauna vita kwenye maisha yako, ujue ya kwamba wewe ni zero. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 11. Inasema, basi haya ndiyo asemayo Bwana Mungu, atakuweko adui kuizunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zake zitoke, na majumba yake yatatekwa nyara. Haleluya. Kwamba adui atakuwepo kila siku. Usifikiri kwamba yani kuna kipindi fulani utaishi kwamba adui ametoka. No, yani ukimshinda huyu adui mwingine anapanda. Yani wakati unashinda vita moja, ujue kwamba vita vingine vya juu zaidi vinainuka. Ukitatua shida moja ya maisha yako, ujue kwamba unatengeneza shida zingine. Mfano tu, ukinunua gari leo, si utakuwa umetatua shida ya usafiri, kwamba usikuwa unapata shida ya kuchunga chunga mabisi, uko na familia, yani usipate shida sana ya déplacement. Lakini wakati unanunua gari, unakuwa unatengeneza mahitaji mengine. Lazima ukuwe na mahitaji ya kununua mafuta, ya kufanya service ya gari, ya kulipia parking ukienda town, yani kuna mahitaji mengine ambayo ukijibia hitaji moja inatengeneza mahitaji mengine. Hivyo hivyo ukishinda vita moja, ujue kwamba ile umeshinda, Alafu sababu unaenda kwenye next level, kuna vita ambayo ya ile kiwango ambacho unaendea ambayo itainuka tena ili ikupeleke kwenye kiwango kingine cha juu zaidi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana ya vita, sio kwamba itakuua, lakini vita iko kwa lengo la kukupeleka kwenye hatua nyingine. Bwana sifiwe sana. Nimesema adui yuko permanent kwenye kila hatua ya maisha, haijalishi ni mkubwa ni mdogo, kila mtu ana adui. Yesu alipozaliwa, Herode akainuka akasema kuna mfalme akasikia kwamba kuna mfalme anazaliwa. Oh, na mimi nataka niende muona, niende kumwabudu. Lakini reality alikuwa anataka kumuua Yesu. Akatangaza kwamba watoto wote wauawe. Alikuwa anamuinda Yesu sababu alijua kwamba Yesu amebeba destiny ya ukombozi wa dunia. Unaona, adui akiinuka katika maisha yako hainukage sababu hauna kitu, lakini anainuka sababu anajua kwamba umebeba kitu kikubwa sana. Ndio maana adui anainuka tangu kuzaliwa kwako. Kwa hiyo ukiona hata mtoto anagonjwa gonjwa, mara nyingine mtoto anakuwa na matatizo, yani ni mtoto, ujue kwamba kuna destiny kubwa ambayo namsubiri, na shetani ameshasikia harufu kwamba huyu mtoto atakuja kuniharibia mipango yangu. Kwa hiyo anainua vita, lakini natangaza ya kwamba hata ainue vita hatashinda katika jina la Yesu Kristo. Musa wakati anazaliwa, Farao ameshatangaza Mwisraeli akizaa tu mtoto wa kiume ua, sababu alijua kwamba kwenye indicator ya Mungu tayari wakati wa ukombozi umeshafika. Amesikia harufu ya kwamba katika hii generation kuna mtoto ambaye atazaliwa atakuwa mkombozi wa Israeli. Unaona ya kwamba vita ambavyo vinawindaga maisha yako havikuwindi, lakini vinawinda destiny yako. Bwana sifiwe sana. Kuna aina mbili ya maadui. Kuna maadui ambao Mungu ataruhusu wajue, ambao Mungu ataona tu kwamba ni lazima wajue. Na Mungu akiruhusu ujue adui yako, ana sababu amekupa nguvu ya kumshinda. Anajua kwamba huyu unaweza ukamshinda tu wewe mwenyewe, unaweza ukaishi naye na ukijua kwamba ni adui yako, lakini utajua namna ya kutembea naye. Unajua huyu ni adui, Mungu amekuonyesha kabisa ni adui. Aya, atakupatia pia nguvu na akili ya kuweza kuishi na huyo adui. Lakini pia kuna adui ambaye Mungu hataruhusu mjue. Haleluya. Sababu Mungu akikuonesha huyo adui, unaweza ukahama hii dunia, unaweza ukahama hii Kampala, unaweza ukahama kanisa, unaweza ukachukia familia yako. Kwa hiyo afadhali tu Mungu awafiche, yeye mwenyewe anakushindiaga tu ile vita. Unalamkaka, unalala, unatembea, lakini ukiwa unazungukwa na maadui, Mungu anaona awafiche, sababu akikuonyesha utashangaa. Tuko nao wale maadui sehemu zote, kwenye familia wako, kanisani wako, kazini wako, kama sehemu zote. Yani mwingine anakuchukia tu bure, na Mungu anakuficha usiwajue, usiwatambue, sababu utastress, utakuwa vibaya. Acha Mungu mwenyewe awashughulikie katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Aina ya maadui wa hatima yako au maadui wa destiny yako. Utaandika kuna aina nne ya maadui ambayo unatakiwa unote vizuri. Aina ya kwanza ni maadui ambao wanajulikana. Ni maadui ambao wanajulikana. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 9 inasema, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Amen. Aina ya kwanza ya adui inasema ni wale adui wanaojulikana. Goliath alikuwa adui wa Israeli. Wafilisti walikuwa maadui ambao wanajulikana kabisa. Ndio maana wakati walikuwa kwenye shamba la vita, Goliath anatangaza, anasema, mtume kule mtu mmoja akuje apigane na mimi. Yaani ni mtu ambaye ameshakutangazia vita waziwazi. Ashasema kwamba sehemu ambayo nikikutana na wewe, yani mimi au wewe, mmoja lazima aanguke chini. Na katika maisha yetu kuna watu ambao wameshatutangazia vita. Mimi kuna mtu ameshaniambia aseme, yani siku nitakutanaga tu na wewe, yani au mimi au wewe, mmoja kati yetu lazima aanguke chini. Sikumfanya kitu, sina shida naye, sina deni yake, lakini amejisikia tu ajifanye adui yangu.
Lakini nashukuru Mungu sababu kuna siku nilikutanaga naye, yeye mwenyewe akaanguka. Haleluya. Na mimi nakutangazia kama Goliathi alivyotangaza ya kwamba mtume mtu mmoja, mimi nitamuua na mtakuwa watumwa wetu, na yeye akiniua nitakuwa watumwa wao. Na mwisho Daudi alipigana na ule Goliathi, alimuua, na Wafilisti walikuwa watumwa wa Israeli. Nasema ya kwamba adui za maisha yako wataanguka chini yako katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Bwana anavyosema, watakuja kwa njia moja, atawasambaratisha kwa njia saba. Watakuwekea mitego, watachimba shimo, wenyewe wataangukia kwenye hizo shimo. Sababu gani? Msaada wa Mungu uko pamoja nawe. Haleluya. Najua pia kwenye maisha yako kuna mtu ameshakutangazia kwamba wewe sikupendi na kuchukia. Kwanza adui wa hivyo sio adui hatari sana, sababu ameshajitangaza. Kwa hiyo unakuwa unajua tu nikae distance. Haleluya. Nikae distance, sababu haiko hatari sana mwenye ameshajitangaza. Na hata kama ajitangaze, hata akiwa na silaha za namna gani, sisi ni washindi zaidi ya washindi. Aina ya pili ya adui ni adui asiyejulikana. Adui asiyejulikana ni wale ambao wanajifanyaga wanakupenda. Mpendwa, Bwana asifiwe. Yani kama una shida, yani anajifanya kama anakupenda sana. Wanafiki, sema wanafiki. Wanafiki, wahipokriti. Hawa ni watu hatari sana, sababu atakumaliza haujui, atakumaliza hauna habari. Utakuwa unajiuliza shida inatokea wapi, mbona hivi? Sababu ni mtu mwenye anakuaga na wewe, anakuonyeshaga sura nzuri, anakuonyeshaga yani kwamba anakupenda sana, anakusaidiaga hata mara nyingine, lakini kumbe yeye ndo anakusababishiaga matatizo. Hawa ni watu hatari sana. Haleluya, haleluya. Lakini hata kama wakiwa hatari namna gani, sisi tuna simba wa kabila la Yuda ambaye ni hatari sana. Hakuna silaha, hakuna bunduki, hakuna mtego ambayo yeye inaweza kumshinda. Lazima atatushindia hawa maadui wasiojulikana. Kwa hiyo ukiwa unatembea, ukiwa unaishi, ishi ukiwa unajua kwamba kuna adui ambaye hajulikani. Na nimekuambia hapa kwamba kuna maadui ambao Mungu hataruhusu wajue, sababu ukiwajua utachukia dunia nzima. Haleluya. Lakini mimi najua sisi watoto wa Mungu, sisi watoto wa Maranatha, sisi tuna upendo. Hapa hakuna adui ya mtu. Haleluya. Hapa sisi ni wandugu, hapa kuna wababa na wamama, kuna wadada na wakaka, kuna watoto na wazazi. Sema amen kama unaamini hivyo. Aina ya tatu ya adui wa maisha yako ni yule ambaye hashiriki shida zako, lakini anatamani uwe na shida kila siku. Yaani yuko mbali. Inawezekana yuko Amerika, inawezekana yuko kama wapi, yuko mbali kabisa. Hamkutanake au mnakutanaga tu lakini kwa mbali tu. Lakini yeye anakuwaga anasubiri tu apate habari zako, apate kwamba ulipata shida fulani. Yaani akiita mtu kwenye simu kwa mfano, anaita dokta, habari ya Pastor Kedu? Yuko mzuri, yuko vizuri kweli. Ukimwambia no, Pastor Kedu alinunua gari alafu gari yenyewe ikaharibika. Asema nilikuwa najua tu. Yaani ule hawezi kufanikiwa, hawezi pata kitu kizuri. Anafurahi akisikia kwamba ulipata shida. Si wako wengi sana. Yaani wapeto, kazi yao tu wanakuwa wanasubiria tu kwamba asikie habari mbaya. Akisikia anamwambia, hizi siku yani kanisa letu inaenda vizuri sana, yani mambo iko super sana. Unasikia unaona. Yaani ata complain tu kwamba aonyeshe kwamba kizuri yeye kwake inakuwa kibaya. Ni watu ambao wanaendaga contraire. Ukivaa nguo yako nzuri, anasema kwanza sio size yake, kwanza ile rangi haimfai. Sasa inakufaa wewe. Haleluya. Haleluya. Yaani ni mtu ambaye anakuwa anakutakia tu mabaya, bure tu, bure. Bure, sema bure. Ni mtu ambaye mkiachana naye mlikuwa warafiki, mlikuwa mnatembea njia moja, kama vile Ibrahimu na Loti walikuwa ndugu wanatembea nafasi moja. Lakini ikafika hatua fulani wakasema no, wewe enda huku na mimi niende huku. Tutakuwa tunaombeana, tutakuwa tunaitana kwenye simu. Yeye sasa akienda kule anakuwa anataka upate mabaya. Kondoo zake zingali kweli, haziaomba, haziaisha, hazia kufa. Ndio anakuwa anasubiria tu hivyo. Unaachana na mtu kama ni ex wako, ukishamwacha anakuwa anasema huyo atapataga tu mwanamke mbaya. Mbaya gani?
Haleluya. Sababu alikuacha wewe, kwa hiyo atapata mbaya? No, alikuacha sababu wewe sio wa destiny yake. Kuna mzuri ambaye Mungu ameshamwandalia. Kama ni wewe dada, kaka alikuacha, usiregrete, usilie, usianze kumlaani, kumtakia mabaya kwamba yeye atakutana na mtu mbaya. Mwambie, sema Mungu akutane na mtu mzuri afurahi, sababu kile unachotakia mwenzako ndio kinarudi kwako. Haleluya. Haleluya. Aina ya nne ya adui wa destiny yetu ni rafiki mwenye hila. Rafiki mwenye hila. Huyu iko tu sawa na ule hypocrite. Ni yule ambaye anakuja kwako lakini ana mpango wa kukumaliza. Hawa ndio kina Yuda Iskariot. Alikuwa na Yesu lakini project yake alikuwa anasema tu Yesu huyu, mbona kama ni mtu business. Yaani anaona mtu Yesu mkombozi, lakini anaona business kwamba huyu ni muuze nipate pesa. Alikuwa na mpango wa kumuua Yesu. Sababu ile kwamba Yuda anaenda kumuuza Yesu, kumuuzisha tunasemaga hivyo, lakini kuuza. Haleluya. Yuda mpaka afikie hatua ya kwenda kuchukua pesa, haikuwa project ya siku moja, ilikuwa mpango wa siku nyingi. Ile siku tu sababu maandiko lazima yatimie, ndo akasema tu ngoja niende chukua hii pesa leo. Haleluya. Hawa maadui ndo kina Delila. Delila alikuwa mke wa Samson, si mke wa mtu. Baby, honey, sweetie, my heart, my apple, my nani, majina, my darling, my, maanake majina mnazijua. Haleluya. Ile majina zote alikuwa anabembeleza Samson. Kumbe alikuwa na project, alikuwa na plani ya kumumaliza. Niambie siri yako baby. Samson anamdanganya kwanza, wapi inashindikana. Hakuchoka, sababu adui hachokage kama hajafikia lengo lake. Bembeleza, bembeleza, bembeleza. Mwisho walichoma macho ya Samson. Nyoa nywele zake, Samson akaenda kuwa sasa mtu wa kuwachekesha watu. Lakini mwenye alimfikisha kuile hatua, rafiki. Rafiki adui. Haleluya. Mungu akuepushe na hawa kina Delila katika jina la Yesu. Mungu akuepushe na kina Yuda Iskarioti. Mko natembea na mtu, kumbe iko na plani ya kukuuzisha, iko na plani ya kukuua. Mungu akuepushe na hao watu kwa jina la Yesu Kristo.